Msikilizaji mpendwa, leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, jina langu naitwa Prince E. Nina furaha kukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, na asubuhi ya leo somo letu linasema kiburi hutangulia anguko. Tuombe. Baba Mtakatifu, asubuhi ya leo kwa unyenyekevu tuko mbele zako tena kwa ajili ya kusikiza sauti yako. Tafadhali kupitia somo hili la leo tufanye kuwa wanyenyekevu ili tusije tukajiinua kama Lusifa aliyepewa heshima na ukuu wote alivyojiinua na kutoridhika, hatimaye akashushwa na kudharauliwa milele. Tusaidie kupitia maandiko haya leo ili tuweze kufuata nyayo za Yesu aliye mpole na mnyenyekevu, katika jina lake Yesu, amen. Mithali 16 mstari wa 18, maandiko yanasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Shetani alianguka kwa sababu ya tamaa yake ya kuwa kama Mungu. Alitamani kuingia katika mashauri na makusudio ya Mungu ambayo alitengwa nayo kwa kutokuwa na uwezo wake mwenyewe. Kama kiumbe aliyeumbwa kufahamu hekima ya yule asiyekuwa na kikomo, ilikuwa ni kiburi cha tamaa hii ambacho kiongozi katika uasi wake, na kwa namna hiyo hiyo anatafuta kusababisha uharibifu wa mwanadamu. Dhambi ilianzia katika kutaka ukuu. Lusifa, kerubi afunikaye, alitamani kuwa wa kwanza mbinguni. Alitafuta kupata umiliki wa viumbe vya mbinguni ili kuwatenga mbali na muumba wao na ili kujipatia yeye mwenyewe heshima ya huko. Hivyo basi alimwasilisha Mungu vibaya, akimchukulia Mungu kuwa na tamaa ya kujikweza. Alitafuta kumpandikizia Mungu mwenye upendo tabia zake mwenyewe zilizo mbaya. Laiti kama Lusifa angetamani kuwa kama Mungu aliye juu, kama asingeliachia nafasi yake aliyopewa mbinguni, kwa kuwa roho ya Mungu aliye juu hudhihirishwa katika huduma isiyo na ubinafsi. Lusifa alitamani uwezo wa Mungu, lakini sio tabia yake. Alijitafutia yeye mwenyewe cheo cha juu zaidi, na kila kiumbe anayechochewa na roho wake atafanya vivyo hivyo. Kila mara kiburi na tamaa vinapoendekezwa, maisha yanaharibika. Kwa maana kiburi, kutohisi kuwa na uhitaji, hufunga moyo dhidi ya baraka zisizo na kikomo za mbinguni. Kiburi cha moyo ni sifa tabia mbaya ya kutisha. Kiburi hutangulia uangamivu. Hii ni kweli katika familia, kanisa na kwa taifa. Watu wa Mungu wanapaswa kunyenyekeana wao kwa wao, kuwashauriane wao kwa wao, kiasi kwamba ukosefu wa mmoja utoshelezwe na utoshelevu wa mwingine. Mungu anachukia kiburi, na wote wenye kiburi na watenda mabaya watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza. Mathayo 11 mstari wa 29, Yesu alisema, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huo ndio mwisho wa somo letu asubuhi hii ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Prince E, nikutakie siku njema.